Asante Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zako. Kwa kweli ni Mungu mwenye uweza, hakuna mwingine aliyeko kama na wewe. Wewe ni wa jana, leo na hata milele. Tunakukaribisha kwa muda wa leo, ujitukuze katika ushuhuda huu na ufike kwa wengi na wengi wapate kukuona. Hata na mimi pia unisaidie, maana hakuna kitu naweza nikakinena bila wewe. Nahitaji nguvu zako kwa jina la Yesu. Baba, leta maneno sahihi ambayo yatakayogusa watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina lako Bwana mabwana, nikienda kwa imani nikiamini. Amen. Amen. Kama nilivyosema, kwa majina naitwa Neema Mwamini na hayo ndo majina yangu. Namshukuru Mungu kwa majina hayo. Kwa basi, kwa kifupi tuendelee kwa jinsi nilivyoanza safari yangu. Nilizaliwa Kongo na katika mahali pale ambapo tulipokuwa tukiishi palitokea na vita, lakini katika hivyo vita nikauona mkono wa Bwana. Kusema ukweli, katika utoto wangu wote nilikuwa nikiona mkono wa Bwana. Nilikuwa nikihisi kuna nguvu fulani ambayo iko juu yangu, kuna nguvu fulani ambayo inatanda juu yangu, yani kuna mkono fulani ambao umetanda juu yangu, lakini nilikuwa bado sijafahamu mkono huu ulikuwa ni mkono wa nani, ila tu nilikuwa nikiusikia mara kwa mara kuwa kuna mkono fulani ambao unaotanda juu ya utoto wangu, juu ya maisha yangu. Kwa hivyo basi, nilipozaliwa kulikuwa kuna watu ndani ya familia, wamoja walikuwa ni Waislamu, wengine Wakatolika, wengine Wakristo. Nikawa katika imani hizo tatu zote, lakini kwa neema ya Mungu hakukusudia mimi niwe Mkatolika au niwe Muislamu. Ijapokuwa Uislamu niliwahi kuutamani, nikasema na mimi napenda niwe Muislamu, lakini Mungu hakuyaruhusu hayo. Na siwezi nikasema eti kuna mengi ambayo naweza nikayasimulia kipindi kile, kwa kuwa nilikuja kuishi Australia kwa miaka mingi na ndipo mahali ambapo nilipo kwa sasa. Kwa hivyo si mambo mengi ambayo nayakumbuka huko. Kwa hivyo ushuhuda wangu utazungumzia kwa jinsi nilivyompokea Bwana, kwa hali ya kukutanana na vitu vinavyosababisha vijana wengi wamwache Bwana, vijana wengi waache kanisa, vijana wengi wamsahau Mungu, sana sana watu ambao waliokuwa huku Amerika, Australia na Europe na mahali pengine pa nje na hata Afrika pia. Huwa watu wengi wanaweza kafikiria kuwa vijana hawapokei wokovu. La kweli kuna vijana ambao wameokoka na tena wanampenda Yesu. Hata na mimi kwa neema za Bwana amenikusudia ili niweze kupata wokovu huo. Kwa hivyo tulipokuja Australia nilikuwa na miaka kama 9 hivi wala 8. Nilipokuja Australia, na nakumbuka kipindi cha utoto wangu pia kulikuwa na ndoto moja ambayo nilikuwa nikiota kila mara usiku ninapokwenda kulala. Nalala naota mnyama fulani mweusi kabisa, unanikimbiza, mara nauona una miguu 4, mara nauona una miguu 2, unatembea kama mwanadamu, unanikimbiza kila mara ninapolala. Yani nilikuwa nikisikia uoga inapofika usiku, wengine wanapolala mnasikia uoga, labda hizo ndoto zitatokea tena, nasikia uoga sana. Na huo mnyama ulipokuwa ukinikimbiza haukuweza kunikamata. Kuna mara ulikuwa ukinikaribia, lakini kunikamata ilikuwa haiwezekani, kwa sababu ya mkono wa Bwana ambao ulikuwa juu yangu. Kusema kuwa katika hizo ndoto nimekuja kuelewa kipindi nilipookoka ya kuwa ndoto hizo, mnyama huo ambao nilikuwa nikiona ilikuwa ni shetani mwenyewe, alikuwa anakusudia ili niweze nimtumikie, nisitembee katika maadili ya Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alikuwa ana mipango mingine. Kwa hivyo tulipofika Australia tukaingia kwenye kanisa ya wazungu. Tulipoingia kwenye kanisa ya wazungu sababu nilitoka sijui kanisa Afrika wanaombaje, ikoje, si vitu vingi ambavyo nilikuja nikivifahamu. Basi nikaingia kwenye kanisa hili nikaona tu hali ya kanisa jinsi ilivyo. Nilikuwa sina hiyo nani ya kusema yao nyumbani walikuwa wakiomba hivi, walikuwa wakiomba hivi, naona hapa pana utofauti. Lakini mambo mengine Mungu alikuwa Akinifundisha, alienda ananifundisha baada nilipopata wokovu. Kwa hivyo tukaingia kwenye kanisa hilo, mambo ya Mungu yalikuwa hayamo ndani mwangu kabisa. Nilikuwa namsikia Yesu kwa umbali, nilikuwa nasikia tu Yesu, jina la Yesu, Yesu wakilitaja, wakilisema, iwe kanisani, iwe nyumbani, lakini kwangu mimi jina la Yesu halikuwa haliingii sana ndani mwangu. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa na miaka 13, ndipo ambapo Bwana akanitembelea. Aliponitembelea basi nikaota, haikukuwa ni ndoto, na naweza nikasema ilikuwa kama maoni. Kaota mwanaume anayevaa kanzu nzuri, kanzu nzuri sana, tena mrefu, tena mzuri, yani alikuwa ni mzuri sana, na kanzu aliyokuwa anaivaa na mkaba mwekunda kwenye kanzu yake, kwenye kiuno. Akashuka kwenye chumba changu akaja. Alipokuja sikumbuki kwa alisema kitu chochote, alikuja tu akanishika mkono. Aliponishika mkono nami nikatoka mahali ambapo nilipo, nikawa tunatembea naye, tunaelekea tukienda juu. Nikaona tunaelekea juu, tunaelekea juu mpaka mahali ambapo tulifika kwenye gate kubwa, gate nzuri, gate kubwa. Nikaona mazingira hayo ambayo nilifikia yalikuwa ni mazingira tofauti kabisa na duniani. Palikuwa ni pazuri, palikuwa sijui naweza nikasemaje. Tukaingia kwenye mlango huo. Tulipoingia akakaa chini kwenye jiwe. Alipokaa chini kwenye jiwe akanilea kama vile mama au baba anaweza kalea mtoto wake. Akanikaisha kwenye miguu yake akanilea. Alipokuwa akinilea akianza kunizungumzia juu ya maisha yangu kwa yani, upendo mkubwa, yani upendo wa Yesu Kristo. Nikajikuta sasa, sababu sikumaliza kipindi kirefu mahali hapo, nikarudi tena duniani. Kwa hivyo basi, japokuwa hiyo ndoto, hiyo maoni nilipata, nilikuwa na miaka 13, nilikuwa bado mtoto, lakini haikuwahi kutoka kichwani mwangu, bali tu nilikuwa bado sijavielewa. Kwa hivyo kutokuelewa pia mambo ya Mungu hayakuwa ndani mwangu, vitu vya kuomba sana wala nisome Biblia, kwa tu kama Mkristo wa kawaida wa kwenda kanisani na kurudi kama watu wengine jinsi wanavyofanya. Unabeba, unachukua Biblia, unaenda na Biblia, unaenda kanisani, unarudi hivyo na hivyo, lakini vitu vya Mungu vilikuwa havikai ndani mwangu. Kwa hivyo basi nikazidi katika maisha sasa, nikaanza kuingia kwenye maisha ya dhambi, kuanza kujua dhambi na kufanya dhambi, dhambi za uongo, dhambi nyingi sana. Kipindi changu sasa cha kuokoka jinsi kilivyokuwa ni ya kuwa siku moja nilikuwa kwenye kompyuta ninaangalia miziki, niko nacheza tu miziki za Awilo Longomba, hizi miziki za huko za kunyonga. Kwa hivyo nilipomaliza nikaona kwenye YouTube kumekuja video nyingine imeandikwa, ilikuwa ikiandikwa warning from God to all women, yani maoni kutoka kwa Mungu kwa wanawake wote, maoni ya Mungu kwa wanawake wote. Hiyo maoni ya Mungu kwa wanawake wote nikaiangalia. Nilipokuwa nikiangalia, huyo mtu aliyekuwa akisema akaanza kuhubiri kusema ya kuwa jinsi alivyotoka, jinsi Mungu alimuonesha dhambi ambazo zitakazosababisha wamama na wasichana wengi kukosa mbingu ni hii mivalio na hii mahubiri ya uongo, watumishi wa Mungu, mahubiri ya uongo, mahubiri ya uongo ya kusema Mungu haangalii roho, Mungu haangalii mwili, Mungu awasamee sana. Fundisha watu ukweli waokoke. Fundisheni watu ukweli, neno la Mungu waokoke, mtapigwa fimbo. Kweli hiyo ikanisaidia, nikaiangalia pembeni, nikakuja kukutana na ushuhuda wa mama mmoja aliyetoka Nigeria. Mama mmoja wa Nigeria alikuwa akitoa ushuhuda wake kwa jinsi naye alivyokwenda mbinguni, akaona uzuri wa mbinguni, akaona samaki, akaona vitu vizuri, akaona jinsi mbingu ilivyo. Hiyo ushuhuda ukanigusa, ukaniingia ndani, Nami nikasema, oh, nawezaje kufika huko? Na mimi kweli naweza nikafika mbinguni? Wakaanza kusimulia madhambi ambazo zitakazosababisha wamama na wasichana kukosa mbingu, kujisukisha, mameshi, vitu vingi ambavyo nimeshasimulia, masuruali, manini, haya yote nikaanza kuangalia, nikasema Mungu, mimi sitaki kukosa mbingu, sitaki kukosa mbingu. Nikajiambia moyoni, Bwana, mimi sitaki kukosa mbingu. Nikaanza kumwomba Mungu ambaye nilikuwa sijamfahamu. Usiku huo nikalala, nikaomba, nikawa niko na tubu. Hapo nilikuwa nimesukwa meshi. Kipindi hicho hizo meshi zote ambazo kwa kichwani, hapo niko naomba na tena nazifumua, naomba nazifumua, naomba nazifumua, nasikia kabisa inabidi nizitoe kichwani. Nikaanza kuomba hivyo. Usiku ambao uliofuatia, sikumbuki kama ilikuwa ni usiku gani, ndipo sasa Mungu alianza sasa kutenda kazi, sababu vitu vya dunia vilikuwa vikiingia ndani mwangu, maendeleo, vitu vya mivalio, unakuta tunavaa kujipendezesha na sisi tuonekane mbele ya marafiki, tuonekane mbele ya wandugu ya kuona sisi tunajua kuvaa, sisi wa shamba. Kwa hivyo unakuta Mkristo, tuseme kama kijana, simu umeinunua 1000. Hiki ni kitu bado sijakielewa, kama sio kufungwa na shetani sijui kama ni nini. Mkristo mzima kijana, ni mwimbaji au ni mtu ambaye unaingia kanisani, umebatizwa, unamjua Yesu, utakubali utoe pesa 1000, ziwe ni pesa 1000 za Marekani, utoe hizo pesa ili ununue simu mpya ya 1000, lakini Biblia usinunue. Hicho ni kitu ambacho bado sijakielewa. Ni kwa nini hii pepo inatenda kazi sana sana ndani ya watumishi, sana sana ndani ya vijana wengi. Utakubali ununue kiato cha 50, lakini Biblia, nyimbo hauwezi ukanunua kitabu cha nyimbo, lakini utatoa 1000, utatoa 50, utatoa hizi pesa 2000. Kuna wengine watanunua simu za 2000, manguo hizi manike ambao watu wanasema sijui maguchi, manike, hivi vitu ambavyo watu wananunua vya kisasa kisasa. Utakubali utoe pesa kwa nguo ambayo inayokubali kutoa manguo za 1000, pesa 1000 ili na wewe uweze kuonekana. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu asaidie vijana kununua simu ya 1000, lakini nyimbo, Injili, Biblia na kushinda kununua. Tena ni Mkristo, mwimbaji, mtu unayeomba. Mungu atusamee sana. Kwa hivyo usiku moja sasa, ili Mungu anitafute vizuri vizuri, aniondoe kwenye haya maendeleo, katika maisha haya ya uongo, maisha ya ubatili. Usiku moja nikalala, nikasikia sauti inaniita kwa jina, sio lile jina nilijipea, sio lile jina la Rina, la Rihanna ambalo nilijipea. Akaniita kwenye jina langu, sababu Mungu hataniita kwenye jina lisilokuwa langu. Akaniita kwenye jina langu, Neema, Neema, amka. Nikaamka. Nilipoamka akaniambia fungua dirisha. Nikafungua dirisha. Nilipofungua dirisha nikasikia watu wengi wanalia, watu wanapiga kelele, iwe mtoto. Nikasikia sauti ya yani vijana wa mama wa baba wanapiga kelele kutoka nje. Nikaona jinsi Wakristo wananyakuliwa, Wakristo jinsi walivyokuwa wakinyakuliwa, na mimi nikaanza kulia. Nikaangalia nchi, moto, mahali popote ilikuwa ni moto. Kaanza kulia, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Nikaona na mimi naanza kunyakuliwa. Nikafika katikati ya mawingu. Nilipofika katikati ya mawingu sikuweza kuendelea. Nikafika katikati ya mawingu. Kipindi nilipofika katikati ya mawingu ikanibidi nishuke chini, sababu bado sijatubu dhambi vizuri, bado sijatengeneza vizuri. Nikaanza kushuka pale ambapo niko nateremka, nikaanza kulia, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ndipo nikaona mkono unatoka mbinguni, mkono mkubwa unatoka mbinguni ukaja ukanishika. Ndipo kujishtua, nikasema Yesu wangu. Hapo sasa na mimi moyoni nikaanza kutamani kumtafuta Bwana. Ile kulala usiku, kukesha, Kwa kuangalia masinema nini, vikapungua vikaisha. Nikaanza na mimi kumtafuta Bwana, kaanza kusikia nyimbo za Injili na mimi nimtafute Bwana, lakini bado nilikuwa bado sijaingia ndani ndani sawa sawa kabisa, sababu bado hapo nilikuwa bado na mvulana ambaye bado nilikuwa nikitembea naye. Hawa watu ambao naosema huku boyfriend na girlfriend, kipenda kuzungumzia juu ya hiki kitu. Boyfriend na girlfriend ni kitu cha kipagani, ni kitu ambacho tumekuja kukuta huku, lakini watu wengi wana hii dhambi, wana hii tabia ya kusema hakuna shida, haina dhambi. Kuna watumishi wengine wanahubiri ya kuwa hiyo haina dhambi, kutembea na mvulana jinsi unavyotaka haina dhambi, lakini kweli ina dhambi kubwa. Kuna dhambi kubwa. Sababu hiyo ndio ilikuwa ikinishika ikanifunga. Nikaona huyu boyfriend nitamwacha aje? Sio hata fiancé, sio hata mtu ambaye anayejulikana kifamilia, ni mtu ambaye hata tunaongea tu kwenye Facebook, hatujawahi kuonana, lakini tunaongea naye. So hii ni dhambi ambayo tumekuja kukuta huku, dhambi ya kiugeni, dhambi ya Babiloni. Lakini watu wengi, vijana wengi wameanguka kwenye hii dhambi na uongo ambao shetani amewatilia. Najua basi nitajuaje mwenzi wangu ambaye takaye ishi naye, ambaye atakayefanya naye ndoa, inabidi niingie kwenye hii mambo ya boyfriend na girlfriend. Hii ni mambo ya kipagani, ni mambo ambayo yasiyompendeza Mungu, na mtu yoyote yule anayefanya hivi ajiandae kutubu dhambi. Kama sio hivyo, sijui kama mbingu utaiona, sababu hii ni dhambi. Hii ni dhambi. Nakumbuka usiku moja mahali ambapo nilikuwa nikilala, nikaota ndoto. Nilipoota ndoto, nikaona niko nawahubiria watu. Nawahubiria watu waache dhambi hii, dhambi ya boyfriend na girlfriend, kushikamana na wasichana na wavulana ambao wasiowajua, wasiojulikana hata kifamilia, sio kwa mna mipangilio ya kufanya ndoa, ni vitu tu vya uzinifu, vitu tu vya mafichoni. Shetani amefunga watu wengi, lakini wengi Wakristo wengi hii dhambi wameiangukia. Iwe ni wapi? Marekani inajulikana sana, Australia inajulikana sana, hata huko Uingereza. Ni vitu ambavyo tumekuja kuvikuta huku, lakini wanawafundisha watu ho ni sawa, hapana ni sawa. Mimi nikaona kwenye hiyo ndoto nawahubiria watu, nawaambia acha dhambi, acha kufanya hivi vitu vya boyfriend na girlfriend. Nilipokuwa kwenye hizo ndoto, nipo mahali nikaona, nikatazama juu kwenye mawingu, nikaona mawingu yako yanavutika. Mahali ambapo yanavutika kukawa na kamti kadogo kakaandika, jiandaeni kutanana na baba yenu. Jiandaeni kutanana na baba yenu. Kaandika hivyo, nikashituka. Si kuwa hiyo dhambi ni dhambi kubwa, na ni dhambi ambayo sio, yani ni dhambi katika madhambi za usharati na uzinzi, hiyo imo. Pasiwe mtu ambaye atakaye kudanganya kusema kuwa oh ni sawa. Hiyo dhambi ni dhambi ambayo itakosesha wengi ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie. Kama ni mtu ambaye unataka kuoa, kuolewa, omba Mungu akusaidie, lakini sio kutembea kwenye hiyo hali kusema inabidi niwe na boyfriend, inabidi niwe na girlfriend. Hivi vitu vya kutanana na watu kwenye mitandaoni msiowajua, sio tu mtandaoni, inaweza kuwa hata watu waimbaji, unakuta una boyfriend katika mwimbaji, katika kundi ya waimbaji utakuta oh, watakwambia huyu ni boyfriend, huyu ni girlfriend wangu. Hiyo dhambi ni dhambi ambayo itakosesha wengi mbinguni. Wapendwa, tulikuja huku ili tuweze kuhubiri Injili. Injili ya Bwana tunaihubiri kweli, tunaambia kweli ukweli, watu ukweli, nchi hizi za Babiloni. Mungu atusaidie sana. Katika kipindi hicho nilikuwa ni mtu ambaye asiyeshikika, mtu amejaa na kiburi kingi sana, na kweli kama Mkristo wala kama watu tuendao mbinguni, sana sana vijana, unakuta marafiki ambao unao wanageuza tabia. Au unapotembea na mlevi na wewe utakuwa mlevi, hata kama hunywi pombe watu watakujua wewe ni mlevi. Unapotembea na msharati na wewe hivyo hivyo. Unapotembea na muongo na wewe watakujua kuwa na wewe ni muongo. Ukitembea na mwizi na wewe ni mwizi. So kwao walione kabisa walikuwa ni watoto watundu nao wasioshikika pia. Mara tulikuwa tukitoka nao wazazi watajua kuwa nimeenda shuleni, kumbe Nimeenda nao marafiki zangu kwenda kutembea tu, kuzerera tu mahali pengine. So kwa hivyo nilikuwa hata walimu huwa mara saa za kuingia shuleni inaweza kuwa saa 3 za asubuhi tunaingia, mimi naweza nikakuja kama saa 4, saa 4:30, saa 5 na kuendelea, nakuja shuleni wengine wameshaanza. Na mahali ambapo nimekuwa tu na marafiki zangu, tumetaka tu tusiingie shuleni. Huwa mara kipindi hicho pia nilikuwa nikipeleka vipodozi shuleni, kwenda shuleni pamoja na vipodozi na vitia kwenye begi, na kutana nao marafiki zangu, tunajiangalia, tunaenda bafuni pale ambapo walipokuwa watu wakijitengeneza, tunaenda tunajipaka hivyo vipodozi, tuna mawanja, marouge baiser, vitu tofauti sana tunajipaka ili nasi tuonekane vizuri. Nilikuwa mtu ambaye sijipendi. Kwa sababu gani? Nilikuwa naona kuwa kuona huu mdomo wangu jinsi ulivyo, hii sura yangu jinsi ilivyo, acha nijipake vipodozi. Watu wengi wanajipaka vipodozi sio kwa sababu eti hawajui kuwa ni dhambi. Kuna watu wengi wanajipaka vipodozi hawajipendi wenyewe, yani unajisikia kabisa wewe si mzuri kama wengine. Sana sana vijana, hii ni kitu ambacho kinachokaa ndani ya vijana wengi. Unaona, sababu kijana mwenzako anavaa namna hii, anajipaka vipodozi, makeup, naye anapendeza, unaona kama anapendeza, na unataka kujipaka vipodozi hivyo hivyo. Hii ni dhambi ambayo imeshika watu wengi, na kuna wahubiri ambao wanahubiri wakisema ya kuwa Mungu haangalii ndani, haangalii nje, bali anaangalia ndani. Kusema ukweli, kuna fimbo ya Mungu, kuna fimbo ya Mungu ambayo itakayokuja juu ya wahubiri wanaohubiri neno la Mungu tofauti na jinsi vilivyoandikwa. Mungu haangalii roho tu, bali pia anaangalia mwili. Kama Mungu angekuwa akiangalia mwili, roho tu pekee, kwa nini basi tuende kanisani? Kwa nini basi tufundishane neno la Bwana? Mungu atusaidie sana, sababu hiki ni kitu ambacho kinachokaa ndani ya watu wengi. Kwa watu wanajiambia kuwa Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Nikivaa hivi ni sawa, nikijipaka vipodozi ni sawa. Unaona, watu wengi wanajiona hivi tumeshafika, iwe ni Amerika, iwe ni Europe, iwe ni mahali gani, kwa kuwa tumeshafika sisi si washamba tena, tusivae kama washamba, tusivae kama watu ambao tumetoka huko, kama watu wasiokuwa na pesa, kama watu katika mafundisho kama na hayo. Mungu atusaidie sana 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 watu waliokuwa huku. Hiyo mafundisho ni mafundisho ya uongo, na mtu yoyote yule anayefundisha hivi ya kuwa Mungu haangalii mwili bali anaangalia tu roho peke yake, ajitayarishe kutanana na Mungu wake, ajitayarishe, ajiandae sana kukutanana na Mungu, kwa sababu tamuelezea. Maana watu wengi watumishi wa Mungu wamekuja wanaanzisha makanisa, lakini hawaambii watu ukweli, hawaambii watu ukweli kuwa vipodozi ni dhambi, kujisukisha, iwe meshe plante, na vingine vyote hivyo vyote ni dhambi, Mungu havikubali na vimeandikwa katika neno lake. Lakini watu wanasema oh, Mungu anaangalia tu roho, Mungu anaangalia tu roho, haangalii nje. Kama basi Mungu anaangalia roho, baki nyumbani. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo kweli, kama waendao mbinguni, Wakristo wapenzi, Wakristo wapendwa, ni muhimu sana kutekeleza neno la Bwana na kutembea kadiri na neno la Bwana, kwa sababu mahali ambapo nilikuwa nikienda katika kanisa hilo kulikuwa hakuna mafundisho kama na hayo, kuwa si vizuri kuvaa hivi, si vizuri kusukisha, si vizuri kujipaka mawanja manini, si vizuri kuvaa nguo fupi, si vizuri kuvaa suruali kama msichana. Hayo mafundisho yalikuwa hayapo kabisa. Kwa hivyo sababu yalikuwa hayapo, nikakutana na mazingira ambapo watu wanavaa hivyo, wanafanya hivyo tena ndani ya kanisa la Bwana. Naona kuwa ni kitu cha kawaida, Mkristo yeyote naye anaruhusiwa. Kwa hivyo kwangu nami nikazidi kuvifanya na nikavipenda, vikanisababisha nisijipende, nisipende jinsi Mungu alivyoniumba, nisipende jinsi mimi nilivyoumbwa na Mungu. Nikaona kuwa labda Mungu ameniumba vibaya, labda Mungu angenifanya mrefu, Ndio maana unakuta watu wengi wanavaa viatu virefu. Mungu angenifanya mrefu, Mungu angenifanya na makucha marefu, amenipa makucha mafupi. Unakuta watu wanaenda wanajiongezea makucha. Mungu amenifanya na uso mbaya, mdomo wangu si mzuri, ndio maana watu wanaenda wanajipaka marangi. Mungu akusaidie sana na Mungu atusaidie sote, kwa kuwa watu wafanyao dhambi, watu wafanyao ukaidi, utundu kama na huu, kwa Mungu hawafiki, kwa Mungu hawaendi, kwa Mungu hawaingii kabisa. So na mimi nilikuwa na hiyo tabia kuto kujipenda mwenyewe, kuto kupenda jinsi Mungu alivyoniumba. Nikaona ya kuwa siwezi kutembea kama katika mwili wangu kabisa, katika hali Mungu alivyoniumba. Nikataka nibadilishe hiki, nibadilishe hiki, nibadilishe mdomo, nibadilishe jicho, nibadilishe sikio, nitoboe masikio, nivae mahereni, nivae sheneti. Hivi vitu vyote nakuta watu watasema, oh, wewe bado unavaa kama uko unavaa kama watu wa Afrika, unavaa kama mtu maskini, unavaa kama mtu usiyekuwa na pesa, unavaa kama mtu. Kuwa na pesa sio kumaanisha kuwa mkaidi kwa Mungu. Kuwa na pesa haijamaanisha kutenda dhambi. Kuwa na pesa haijamaanisha naruhusiwa sasa kufanya vile ambavyo nilikuwa sifanyi kipindi nilikuwa maskini. Mungu atusaidie sana. So unakuta watu wengi kwa sababu wametajirika, wana magari, wana manyumba, wana vile ambavyo walikuwa hawavioni awali, wameshakuwa navyo. Unakuta yani ile roho ya Mungu tena haipo ndani mwao. Kuna watu wengi ambao wametoka huko, Mungu akawaneemia, wakaja Amerika, wakaja Australia na nchi tofauti. Lakini walitoka huko walikuwa ni waombaji, walikuwa ni watu ambao wanaomba, walikuwa ni watu ambao wanaotafuta Mungu. Unakuta mtu unafanya mafungo ya siku ngapi siku ngapi, ufike huku mafungo hayo hayapo tena, sababu unakuta chakula. Umetoka huko, ulikuwa ni mtu ambaye unayetembelea watu wagonjwa na waombea, na ulikuwa ni mtu ambaye unajistiri katika mavazi, lakini unapofika huku unasema vile vilikuwa ni vitu vya nyumbani, vile vilikuwa ni vitu vya nyumbani, vitu vya washamba. Mungu akusaidie sana unayeamini maneno haya ambao watu wanaosema kuwa Mungu haangalii mwili bali anaangalia roho. Mungu atusaidie sana. Pia kumbuka neno la Bwana lasema siku ya ufufuo, jinsi Mungu atakavyobadilisha miili yetu. Sasa atakubadilisha namna gani? Na kipindi kuna vitu visivyokuwa vyake katika mwili wako, atakubadilisha vipi? Je, Mungu atabadilisha tu roho peke yake bali atabadilisha mwili? Mungu atabadilisha vyote, na pia hata na mwili wako utabadilika katika siku ile ya ufufuo. So yawezekanaje ubadilike makucha ambayo sio kuwa yake, makucha ya kishetani, makucha ya watu ambao wasiomjua Mungu? Je, Mungu atakubadiliaje katika siku ya ufufuo na masheneti na mahereni? Itawezekanaje? Sababu umevaa vitu visivyokuwa vyake, una vitu ambavyo visivyompendeza, visivyomtukuza. Atakubadilishaje? Mdomo wako utabadilikaje siku ya ufufuo? Mdomo wako wala sura yako, nyuso yako itabadilikaje? Kipindi ni mtu ambao ulijikataa, ni mtu ambao ulikataa jinsi ulivyoumbwa na Bwana. Mungu atusaidie. So nilikuwa kwenye hali kama na hiyo ya kujikataa na kutokujipenda, nikaona kuwa kabisa Mungu amefanya makosa kuniumba jinsi nilivyo. Kitu kingine nacho nikabadilisha pia na jina langu katika kipindi hicho, na hii ni kitu ambacho vijana wengi wanakutana navyo. Nikaona kuwa jina ambao walionipea Neema si jina nzuri, si jina nzuri. Na hii ilisababishwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuangalia sinema, nasikia majina ya wacheza sinema, ya waingizaji, nasikia kuwa majina yao ni majina mazuri, lakini mimi Neema, hili jina kweli si jina nzuri. Nikalichukia sana, nikasema mimi jina langu si Neema. Na tena marafiki zangu wote walikuwa wananijua kwenye jina lingine. Nikajipanga mwenyewe jina la Rina kwa sababu nilikuwa nikitazama masenema pia na watu wanaofanya muziki sana sana wa Amerika, Beyonce, iwe ni Chris Brown, iwe ni Rihanna.
Kwenye jina ya Rihanna ndo nililipenda, nikasema kwenye jina la Rihanna nikajiita mwenyewe, nikasema mimi jina langu tokea sasa itakuwa ni Rina, sio tena Neema. Sitaki tena jina la Neema, nataka jina la Rina, yani linalofanana kama la Rihanna. Mungu wetu atusaidie sana. So kwa hiyo nikajibadilisha jina langu na kujua kuwa shetani anapoanza kudanganya mtu anamchukiza jinsi Mungu alivyomuumba. Anafanya kuchukia kwa jinsi alivyoumbwa, anachukia hata na jina lake. So kwa hilo jina la Neema Mwamini lilikuwa ni jina nzuri sana, lakini mimi peke yangu nikaona hili jina si jina nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu nikiona wengine watu ninaowasikia wengine wanaitwa majina mengine ya rahisi rahisi ambao yanayojulikana kwenye hii nchi, nikasema jina langu mimi silipendi. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hivyo kweli ningeshauri pia na vijana wengi ambao wanaonitekeleza, ni vizuri sana kuliheshimu jina lako. Sababu Mungu kipindi cha ufufuo wala kipindi chako cha mwisho, pumzi yako ya mwisho, Mungu hatakuita kwenye jina lingine, bali atakuita kwenye jina lako ambalo ulilopewa na wazazi wako. Kwangu mimi niliona labda wazazi wangu walikosea, hili jina sio langu kabisa. Hili jina sio langu. Na watu ambao wanaingia kwenye vitu vya kupenda uingizaji wa sinema na miziki, utakutana mara watu wanaofanya miziki, hawa watu ambao tunawaita wa Chris Brown wa nani na wanani, sio wa Amerika tu peke yao, hata na watu wengine dunia yote mzima wanaofanya miziki, majina yao walienda wakiyabadilisha. Kwa nini wamebadilisha majina yao? Unajua, kiwa jina lako lina neno la Mungu ndani mwao, lina neno la Mungu ndani mwao, halimvutii shetani. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaanza kujiingiza kwenye vitu visivyokuwa vya kimungu, vitu vya kimashetani, vitu visivyompendeza Mungu. Naye shetani akanisababisha kuona kuwa jina langu lilikuwa halinipendezi, kwa sababu jina la Neema linaendana na Mungu. Na unakuta vijana wengi sana ambao wametoka nyumbani wanakuja kwenye nchi hizi, wanabadilisha majina yao kwa sababu nao wanataka wao waingizaji wa sinema, wamezishie. Unakuta watu wanabadilisha majina yao kutokea sasa mimi naitwa Young P, Young G, Young nini, tokea sasa mimi nitaitwa DJ, tokea sasa mimi nitaitwa CJ. Lakini hilo sio jina lako, na hiyo ni kosa kubwa mbele za Mungu kubadilisha jina lako kipindi sio jina ambalo ulilopewa na wazazi, sio jina ambalo lililoandikwa mbinguni. Ni makosa, yani ni kosa kubwa sana. Mungu atusaidie. So kwa hivyo nikabadilisha jina langu, na ningeshauri pia hata na wazazi, wapeeni watoto wenu majina mazuri. Sababu jina la mtu linamsaidia, kuna mahali ambapo linamsaidia. Sababu jina langu linisaidia kwa sababu neema yenyewe, neema ya Mungu. Tena muamini, nitakuja kwa neema ya Bwana, nitakuja kumwamini Mungu. Na hiyo ndivyo na hiyo ilinisaidia sana. Mungu wetu atusaidie. Wape watoto wenu majina mazuri yanayoenenda na Mungu, sababu shetani anachukia majina hayo. Anachukia majina ambayo yanayoenenda na Mungu. Lakini utakuta wengine utampea mtoto jina tu ambalo kabisa yani halina uvuto wa sauti ya Mungu. Unaona, ndio maana unakuta shetani anachukia haya majina. Tuseme sana sana huko Burundi ndio unakuta watu wengi wanapenda sana kuwapea watoto wao Habonimana, Hakizimana, majina kama na hayo yanasema, yani yana neno la Mungu, yana sauti ya Mungu. Kwa hivyo shetani anapotaka anapodanganya mtu aliyekuwa na jina kama hiyo, atamshawishi alibadilishe.